Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 8 ya mwezi Februari mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex ulioko Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Young Africans wakicheza dhidi ya Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, embu bonyeza like katika video yetu, alafu twende eneo la comment katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mashujaa. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, basi Young Africans wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 13, wameshinda mechi 11, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans katika mechi zake 13 amefunga mabao 32 huku yeye akiruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 26. Young Africans ana pointi 34 katika nafasi ya kwanza. Lakini Young Africans wanakwenda kukutana na Mashujaa inayokamata nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, ambapo Mashujaa wao wamecheza mechi 13 wakishinda michezo miwili tu, wakipoteza michezo 8 na kutoa sare michezo mitatu. Mashujaa yeye amefunga mabao 9 huku akiruhusu mabao 18, kwa maana kwamba anadaiwa mabao 9. Mashujaa ana alama 9 katika nafasi ya 15 ya ligi kuu soka Tanzania bara yenye timu 16. Kwa hiyo Mashujaa wapo katika nafasi ya kushuka daraja, kwa hiyo wanakwenda kupepetuana na klabu ya soka ya Yanga wakiamini kwamba wanaweza kupata angalau alama 3 ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kutoka huku chini ambapo wapo. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweza kuthibitisha ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwa sababu mbalimbali. Kumbuka Yanga tunaona kwa sasa wanapata shida sana kupata matokeo. Hii ni kutokana na baadhi ya nyota wake tegemeo wa kikosi cha kwanza kukosekana katika kikosi chao. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine Yanga watawakosa kwa sababu ya kuwa na majeraha. Nyota wa kwanza ni Ibrahimu Abdullah Bacca, huyu ni beki kitasa wa Young Africans ambaye alipata majeraha akiwa na timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya AFCON. Lakini nyota wa pili ambaye Yanga watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye pia alipata majeraha katika timu ya taifa ya Tanzania. Salumu Abubakar Sure Boy naye atakwenda kukosekana kwa sababu mchezaji huyu naye pia aliweza kuumia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar pale Kaitaba mkoani Kagera. Kwa hiyo Sure Boy naye pia atakwenda kukosekana. Nyota wa nne ni Mailatsle Makudubela Skudu atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Nyota wa tano ni Augustine Okrah Magic, mchezaji ambaye alivunjika pua kule visiwani Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Okrah Magic atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa. Wachezaji wengine wawili ni mchezaji Djigui Diarra sambamba na Stephane Aziz Ki. Nyota hawa bado wapo kule nchini Ivory Coast na wanatarajia kuwasili nchini Tanzania siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wenzao. Kwa hiyo bado wataendelea kukosekana katika michezo Young Africans. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota 7 tegemeo wa kikosi cha Yanga ambao watakosekana dhidi ya Mashujaa.